Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad afdhalu salatu wa atamu taslim, tunaendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tuko katika babu majaa fi munkari alqadar, munkiri alqadar, kuzungumzia yule ambaye anayekanusha qadari. Nangu nazungumzia yule ambaye anayekanusha qadari, munkiri alqadar, anayekanusha qadari kwamba hakuna qadari, na wapo hao kadaria hawakubali kitu hicho. Waqala Ibn Umar alladhi nafsi Ibn Umar biyadihi, anasema Abdullah ibn Umar, walladhi, naapa na yule ambaye radhiallahu anhuma, Allah miradhi na babake, na hapa na yule ambaye nafsi Ibn Umar, nafsi ya Ibn Umar biyadihi, ipo mkononi mwake, yani Allah. Lau kana li ahadihim mithlu Uhudin dhahaban, lau ingekuwa mmoja wao ana mfano wa mlima wa Uhud dhahabu, thumma anfaqahu fi sabilillahi, kisha akatoa dhahabu hiyo katika njia ya Allah, ma qabilahu Allahu minhu, basi asingeikubali dhahabu hiyo Allah, hatta yu'mina bilqadari, mpaka aamini qadari kwanza. Yani kama ule mtu anakataa kuamini kadari, anasema walladhi nafsi ibn Umar biyadihi, na hapa na yule ambaye nafsi ya Ibn Umar mkononi mwake, yani Allah, lau kana li ahadihim, lau kama ingekuwa ana mmoja wao hao watu wanaokataa kadari hao, anasema mithlu Uhudin dhahaban, mfano wa mlima Uhudi dhahabu, thumma anfaqahu fi sabilillah, kisha akatoa katika dini ya Allah, ma qabilahu Allahu minhu, asingeikubali Allah dhahabu hiyo kwake yeye, sadaka hiyo ndiyotoa, hata yu'mina bilqadari, mpaka amini qadari. Thumma istadalla biqaulihi nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha akatolea dalili kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, al-imanu an tu'mina billahi, imani umwamini Allah wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake uviamini, wa rusulihi, na mitume yake wote waamini, wal yaumil akhir, na uamini siku ya mwisho, khairi, yani siku ya kiyama maana yake. Pia watu'minu bil qadar, na uamini qadari, khairihi wa sharrihi, qadari za khairi na za shari zote uziamini. Hii ndio hapo utakuwa na imani, na hapo wewe utakuwa ndio katika imani. Kwa hiyo usipoamini hichi kitu, ina maana wewe imani yako haijatimia bado. Kwa hiyo hata kama utoe, aliposema Abdullah ibn Umar, mfano mlima Uhud dhahabu, unatoa dhahabu, unatoa sadaka fi sabilillah, basi ma qabilahu Allah, Allah asingekubali kabisa. Hadithi rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika sahihi yake, Sahihi Muslim. Wa an Ubada bin Samit, na imepokewa hadithi kutoka kwa Ubada bin Samit annahu qala, hakika yake amesema, libnihi, kumwambia mtoto wake, ya bunayya, e bunayya, e mtoto wangu, innaka lan tajida ta'ama al-imani, hutopata ladha ya imani, hata ta'lama, mpaka ujue utambue hivi, annama asabaka, kwamba yale ambayo yaliyokupata wewe, yani lile ambalo litakupata wewe, lam yakun liyukhtiaka, basi hilo halikuwa wewe likukose, ndio maana likakupata. Usiseme limpata kwa sababu ya fulani, hapana, halikuwa likukose ndio maana likakupata. Wama akhtaka, na lililokukosa, lam lakun liyusibaka, basi hilo halikuwa likupate, hilo halikuwa likupate, ndio maana limekukosa. Lazima uamini hivyo, ndio utapata ladha ya imani. Anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, hakika cha mwanzo alichokiumba Allah kalamu, kalamu hii ya kuandikia. Faqala lahu, akasema Allah kuiambia hiyo kalamu, uktub, andika. Faqala, kalamu ikasema, rabbi wa madha aktub, na nini niandike? Rabbi wa madha aktub, eh bwana wangu nini niandike, niandike kitu gani? Qal, akasema Allah kumwambia ile kalamu, uktub maqadira kulli shay'in, andika makadiri ya kila kitu, hata taquma saa, mpaka kisimame kiyama. Yani makadirio ya kila kitu, andika makadirio yake mpaka itaposimama kiyama, kitatokezewa na nini, itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi, mpaka kiyama kisimame, andika. Kwa hiyo usipoamini hayo, basi wewe ujijue kwamba utakuwa sio katika, hutopata ladha ya imani.
Akasema, ya bunayya, ewe mtoto wangu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Ubada bin Samit anamwambia mwanawe, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man mata, yule ambaye atakayekufa, ala ghairi hadha, pasipo kuamini hivi nilivyosema hapa, falaisa minni, basi huyo sio katika mimi. Atakayekufa ambaye haamini haya kwamba itachompata yeye hakikuwa kimkose, kitachomkosa haikuwa kimpate, na kwamba Allah kaiumba mwanzo kalamu na akaiambia andike, andike nini, makadira kulle shay'in hatta taquma saa. Hakuamini hapo hivyo kwamba kila kitu kishakadiriwa na makadirio yake mpaka kiama kifike, basi huyo falaisa minni. Kama hakafa hakuamini hivyo, basi yeye sio katika mimi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayati li Ahmad, na katika riwaya ya Imam Ahmad anasema inna awwala ma khalaqa Allahu ta'ala alqalam, hakika cha mwanzo alichokiumba Allah ni kalamu. Faqala lahu, akasema kuiambia kalamu, uktub, uktub, andika. Fajara fi tilka saa bima huwa kainun ila yaumi alqiyama, akamwambia andika, basi yakapita katika wakati huo, bima huwa kainun, yakapita yale mambo ambayo ni yenye kuwa ila qiyami, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama, yakapita kwa wakati huo na kalamu ikayaandika manake. Wa fi riwayati ibn Wahab, na katika riwaya Ibn Wahab akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, faman lam yu'min bil qadar, basi yule ambaye atakuwa hakuamini qadari, khairihi wa sharrihi, ya khairi kadari hiyo na ya shari yake, ahraqahu Allahu fi binnari, basi Allah atakwenda kumchoma katika moto mtu huyo kama haamini hivyo. Wa fi musnad as-Sunani ibn Dailimi, na katika wa fil musnad wa sunan ibn an ibn Dailimi, na sunan vile vile kutoka kwa Ibn Dailimi qala, amesema ataitu Ubay ibn Ka'b, nimekwenda kwa Ubay ibn Ka'b, faqultu, nikasema fi nafsi shay'un min alqadar, katika nafsi yangu kuna kitu mimi kutokana na qadari. Fahadithni bi shay'in la'alla Allah yudhhibuhu, basi nihadithie kitu chochote, huenda Allah kaiondosha hichi kitu kilichokuwepo katika nafsi yangu, min qalbi, katika moyo wangu. Faqala, akasema lau anfaqta mithla uhudi dhahaban, akamwambia lau ungetoa wewe mfano mlima Uhud dhahaba, ma qabilahu Allahu minka, basi asingekubali dhahabu hiyo Allah kutoka kwako wewe, hata tu'mina bil qadari, mpaka uamini qadari, wa ta'lama, na ujue, anna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, kilichokupata hakikuwa kikukose, wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka, na kilichokupata kilicho hakikuwa kikukose, na kilichokukosa hakikuwa kikupate. Walau mitta ala ghairi hadha, na lau utakufa pasipo kuamini hivi, kunta min ahli nari, basi utakuwa katika watu wa motoni. Qal, akasema fa ataitu Abdullah bin Mas'ud, basi nikamwendea Abdullah bin Mas'ud wa Hudhaifa ibn al-Yaman na Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhum wa Zaid ibn Thabit radiyallahu anhum jamia. Fakulluhum, basi wote hawa wanasema hadathani, wakanihadithia mimi bimithli dhalika, mfano wa haya alionambia huyu. Na tena kuna ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithu sahihu rawahu al-Hakim fi sahihi, amepokea Imam Hakim katika sahihi yake. Kwa hiyo hii ni jambo la qadari, na kutokuamini qadari ni jambo moja dhambi na ni kufuru, itakusababisha kuingia katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo qadari kuna namna hiyo, na hao waliowajibiwa namna hiyo kwamba wewe ukifa pasipo kuamini haya, basi wewe utakuwa katika watu wa motoni. Anasema fihi masail, ndani yake kuna masail mengi tu. La kwanza, la ula, la mwanzo, bayanu faradhi imani bil qadari, ubainifu wa faradhi wa kuamini qadari, kwamba jambo la kuamini qadari ni jambo la faradhi, ni lazima hilo. Athania, la pili tulijifunza bayanu kaifiyatul imani, ubainifu wa namna inavyokuwa imani, kaifia ya imani iko vipi, kwamba imani mpaka uamini na qadari vile vile, kama alivyosema Mtume na billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi, yote uamini hivyo ndio imani hiyo. Athalitha, la tatu, ihbathu amalin man lam yu'min bihi, kuporomoka kwa amali kwa yule ambaye atakuwa hakuamini hiyo qadari. Yani amali zote ulizozifanya zitaporomoka, zitakosa thawabu manake kama hukuamini hiyo qadari. Arabia, jambo la nne tulijifunza, Al-ikhbaru anna ahadan la yajidu ta'ama al-iman, yani ndio tupata habari kwamba hakuna yeyote atapata ladha ya imani hata yu'mina bihi, mpaka amini qadari kwanza. Alkhamisa, la tano, dhikru awwali ma khalaqa Allahu, tumeona kutajwa cha mwanzo alichokiumba Allah, nayo ni kalamu kaiumba mwanzo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asadisa, jambo la sita, annahu jara bil maqadir, kwamba yamepita makadirio fi tilka saa, katika saa hiyo hiyo makadirio yote yamepita pale pale na yakaandikwa pale pale, ila qiyami saa, mpaka kusimama kiyama. Pale pale alipoumba kalamu akamwambia andika tu, basi pale pale yakapita makadirio yote ya kila kitu mpaka kufika kiyama. Asabia, la tatu, baraatuhu sallallahu alaihi wasallam mimman lam yu'minu bihi, kujitenga kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kujitakasa kwake kutokana na mtu ambaye hatoamini hiyo kadari, akasema mimi siko pamoja naye mtu huyo, wala hayuko pamoja na mimi. Athamina, la nane, adatu salafi fi izalati shubha, kawaida ya watu wema waliotangulia katika kuondoa shubha, bisuali ulamai, kuwauliza wanazuoni. Yani anataka kuondoa shubha, anaenda kuwauliza maulama, watu wenye ilmu, wapate kumuondoa mushkili wake. Kama huyu aliyokwenda pale akasema, mimi kuna kitu kinaingia katika kadari katika moyo wangu, kwa hiyo nihadithie kitu chochote mimi, nihadithie jambo ambalo mimi Allah ataniondoshea haya. Kwa hiyo akamhadithia hayo alomhadithia. Kwa hiyo ni kawaida ya wasalafi kuondosha shubha aliyokuwa nayo katika nafsi yake, bisuali ulamai, kuwauliza watu wenye ilmu ili wapate kuwapa fatwa na kuwaelezea ya uhakika wa jambo, ili kuweza kuondolea ile mushkili ambao wanao, shubha aliyokuwa nayo katika nafsi yake. La tasiana, la mwisho, anna alulama ajabuhu bima yuzilu shubhatahu, kwamba maulama wamemjibu wewe yale ambayo yanaondosha ile shubha yake. Wadhalika annahum nasabu alkalama ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqat, walinasibisha maneno hawa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bas hapo hapo tu pakamtosha yeye kuweza kuondosha mushkili ambao upo katika nafsi yake. Hii ndiyo hali ni ya mtu ambaye ataikanusha qadari, sasa atakuwa katika hali ya hatari sana. Ndugu zangu Waislamu, tuyazingatie haya, na darasa yetu ishaishia hapa. Inshallah kesho tutaangalia babu majaa fi musawirin, hii kesi nyingine inshallah kesho tutakuja kuangalia katika darasa hiyo. Al-yawma naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.